Hello Tanzania, naitwa Natu Pamodo, ni organizer Miss Kinondoni 2019. Tupo hapa na warembo wangu kwa moja ya supporter wetu anaitwa Nuru, nadhani mmeshamsikia. Nipo hapa na warembo wangu kwa ajili, nadhani unaona treatment, kwa ajili ya kupata treatment za ngozi, massage. Juu tumepambana sana hapo nyuma na mazoezi, wataka kidogo mili relax, ngozi zao zipate treatment za facial nini, waxing, lakini zoezi zima ni kwa sababu kesho tarehe 29 mwezi wa sita ni siku rasmi ambayo tuna launch Miss Kinondoni 2019 ambao tutakuwa pale Life Park Mwenge. Tutaanza kuanzia saa 4 asubuhi mpaka around saa 10. Tutakuwa na barbecue. Pia warembo wataosha magari ya nyinyi wadau wetu, karibuni. Na nadhani hiyo pesa ambayo wataosha magari itaenda kwa ajili ya watoto yatima, tutakuwepo nao pale. Nadhani kama mmeshaona viclip yetu before, tulitoka na watoto yatima, tulienda nao outing, tulicheza nao, tulikula nao, lakini hatukuwapatia chochote. Kwa hiyo kwa siku ya kesho sisi tuna launch kwa design yetu tofauti, tutawapa kile ambacho tumejaliwa, lakini tutaka tushare pia na nyinyi wa Tanzania. Kwa hiyo mtakuja, tutaosha magari yenu, warembo wataosha magari yao na watatoa kile ambacho wataambiwa pale, ambacho zote zitaenda kwa watoto yatima. Na pia tutatangaza rasmi zawadi ya mshindi wa kwanza Miss Kinondoni 2019. Wewe Mtanzania usikose, njoo pale Life Park Mwenge uweze kushuhudia. Asante.
Imeisha hiyo basi.
If I forget anything, so mnaweza mkani remind.
Imeisha hiyo.
Kwa jina naitwa Nuru Saidi, ni mmiliki wa MMA House of Beauty. Leo nina wageni wangu Miss Kinondoni 2019. Aish. Okay, nise kingine.
Okay, sawa.
Hujamuuliza maswali.
Kwa nini umechagua kuisponsor Miss Kinondoni na kwa nini wamekuja katika saluni yako?
Nimechagua kuisponsor Miss Kinondoni. Kwanza mimi ni mpenzi wa urembo, na pili nilishawahi kushiriki pia Miss mwaka 2005 Miss Upanga.
Ah. Right.
Vile vile nimeisponsor kwa sababu Nancy ni kama rafiki yangu, ndugu yangu, kwa hiyo ni vizuri kusapotiana. Na leo wako hapa wamekuja kunitembelea, kuna vitu, baadhi ya vitu tutawafanyia. Kuna ambao watahitaji massage, unajua wamefanya mazoezi muda mrefu. Kuna ambao naona wanahitaji huduma za kama nywele, facial, different treatment. Kwa hiyo leo nawapa ofa.
Sawa, so leo ni ofa.
Na leo ni ofa kwa warembo wangu.
Okay, tofauti ya huduma ambazo unatoa wewe katika saluni yako hii hapa na saluni nyingine iko wapi?
Tofauti ni kubwa sana. Kwanza kabisa mimi natumia professional, watu ambao wamesomea, sio kwamba mtu ameamua tu niende nikafanye kazi, no. Anayekuja hapa yoyote unamwona hapa ni amesomea na vyeti na kila kitu, na ameingia hapa kwa vigezo. Vigezo vile nilivyokuwa napenda mimi mtu awe navyo, au ile hadhi ya ofisi yangu nilivyokuwa nataka iwe, nadhani kwa mimi ametimia. Ndio. Tofauti ya pili ni kwamba vitu vyangu ni original kabisa. Nachukua vitu, product zangu zinatoka UK, France na vingine tunatengeneza hapa hapa Tanzania ambayo ni original kabisa.
Sawa, so tutegemee nini? Kwa sababu kesho ndo wanakwenda kulaunch.
Mtegemee kuona yeah, mtaona different. Leo mnavyoona warembo hivi, kesho mkiwaona mtakubali kwamba kweli MMA wamefanya kazi.
Alright, na saluni yako inapatikana wapi?
Inapatikana Mbezi Beach, barabara ya chini, karibia na Mbezi Primary School. Yeah.
Okay, sawa.
Okay, asante.
Okay.
Instagram unaitwaje?
Tunaitwa MMA House of Beauty Spa. Na nadhani ningependa kumention nafanya nini na nini, si ndio?
Sawa, okay.
Hapa ya MMA House of Beauty tuna saluni ya kike, tuna saluni ya kiume, tuna huduma ya nails, manicure, pedicure, huduma zote. Na pia tunafanya massage, facial, waxing, body scrub, zote hizi zinapatikana hapa.
Naitwa Rahma, ni mfanyakazi wa MMA House of Beauty. Mimi niko upande wa nywele, ninasuka staili zote za nywele, Na mtaona warembo wetu tutavyowafanyia style za nywele ambazo ni tofauti na pengine utakapoenda utakapozikuta. Ni nywele ambazo wanasuka nazitoa mimi mwenyewe, ni idea ambayo ya kwangu mimi mwenyewe, namsuka mtu zinakuwa tofauti na kwengine. Pia nina mwenzangu, yeye yuko kwenye upande wa treatment, ataangalia nywele yako na atajua jinsi gani nywele yako iboreshwe na mpaka inakuwa. Tuko Mbezi Beach, maeneo ya karibu na kwa Zena. Karibu sana, waelezee kuhusu swala la treatment zako.
Karibuni, naitwa Sara. Karibu sana MMA House of Beauty. Nipo kitengo cha Women Salon. Nahusika na masuala ya treatment ya nywele. Tunafanya treatment ya aina zote. Tunaangalia nywele yako ni aina gani, namna ya kuweza kuitreat, matatizo ya ngozi pia kwa ajili ya ambayo yanapatikana kwenye nywele tuna solve. Karibuni sana. Tuna mawigi ambayo ni natural kabisa, ambayo ni mazuri kabisa, ni original kabisa, yanapatikana mahali hapa. Tunauza wigi, tunauza weaving, zinapatikana mahali hapa. Tunakata bob style zote. Karibuni sana. Tunapatikana MMA karibia na kwa Zena. Pia tutafanya vitu ambavyo ni kem kem kabisa kwa mamisi wetu Miss Kinondoni. Karibuni sana.
Vitu tunataka tujue ambao vitu mtakavyowafanyia leo. Sisi ambao wamewatembelea.
Okay. Vitu ambavyo tutawafanyia leo warembo wetu, tutawafanyia vitu vingi sana ambavyo vinahusika masuala ya nywele. Tutawabana style tofauti tofauti, tutawafanyia masuala ya makeup, tuta design, tutaangalia nywele zao ni za aina gani kwa ajili ya kuweza kuwafanyia service wakakaa vizuri kabisa.
Okay, asante. Kuna mwenye swali?
Karibu.
Sasa mniambie, mmegoma, nimeshikilia kama nini?
I mean, mwandishi.